Chaka. Kama wewe ni star katika jamii, bila shaka unakuwa makini sana na kile unachokivaa na jinsi unavyokivaa, kwa sababu kuna polisi wa fashion ambao wanakufuatilia kwa karibu sana na wataweza kukukamata, yaani kukunasa kwenye kamera kwa kukiuka sheria za fashion, yaani kama watakuwa na ushahidi kwamba haupendezi sana machoni mwa watu, hasa mashabiki wako, kutokana na kile ulichokivaa. Karibu katika makala ya Vijana Mchaka Mchaka, ambapo tunaangazia mchango wa wataalamu wa fashion almaarufu fashion police katika maisha ya kila siku ya vijana. Mimi ni Bruce Amani.
4 inches, Giovanni Ribisi. All one, one bill when I'm on one of them. All that boy out there acting a fool, that's him. They say I changed, man. I getting paper, I'm flashy. They like me better when I'm.
Kila mmoja wetu anapenda sana kuvaa kwa kupendeza, na hata kuna wengine wanaojitahidi sana kuhakikisha kuwa wanatumia hela nyingi katika mambo ya fashion na mitindo mipya. Lakini sasa ni vipi unavyojua kwamba leo ulipotoka kwako ukienda kazini au katika sherehe fulani ulipendeza? Teknolojia imempa kila mmoja sauti bila kujali anafahamu kiasi gani. Lakini swali ni je, sauti zote zinazosikika ni sawa? Hapo zamani hapakuwa na shaka. Kabla ya kutoka kwako ulitaka kujua kutoka kwa jamaa au rafiki, au hata ulipoenda mahali ulitaka kujua kutoka kwa watu wanaofahamu mambo ya fashion, na sio kila mtu tu. Msikilize Kidis, msanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka Mombasa.
Mara nyingi sana nikivaa basi watu wanisumbua na DM kama ni Instagram.